Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, ameweza bwana kumpongeza WOLPER kwa kuweza kujifungua mtoto kwa sababu tunafahamu kwamba WOLPER kajifungua, au sio? Mange Kimambi anatuambia ni mtoto wa kike, japokuwa yeye anakataa, lakini ndo hivyo. Watu wake wa karibu wanasema tayari kashajifungua. Juma Lokole anasema tayari Kajala Masanja hapa amempongeza tayari na nini, so ndo hivyo. Kajala pia tunafahamu ni moja kati ya watu ambao wa Makonde kule wanataka mtoto. Wa Makonde wanataka mtoto kutoka kwa Kajala Masanja kwa sababu yupo na HARMONIZE. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ili kuwakata midomo wale watu ambao wanasema kwamba Kajala Masanja ni bibi, HARMONIZE anabemendwa, sijui nini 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 nini, Kajala Masanja azai, tayari kashafikia menopause. Watu wanaomba mtoto ili Kajala Masanja basi aweze kuwazima wale wote ambao wanaongea maneno ya shombo kwake. Na tutarajie mtoto kwa sababu kipindi kile ambapo nakumbuka kipindi kile ambapo Kajala Masanja bwana amepelekwa na HARMONIZE kule mbuga za wanyama Serengeti, watu waliweza kucomment sana kwamba bwana, tunataka mkitoka huko sasa muje tayari mimba imeshaingia, sio bwana mfanye vitu ambavyo havina maana. Lakini vile vile tukumbuke kwamba Kajala yupo na HARMONIZE. WOLPER vile vile aliwahi kuwa mtu wa HARMONIZE. Kwa hiyo sasa hapa kuna kimbembe. Lakini yeye Kajala Masanja anaonekana tu yuko fresh, wala hana shida kabisa na WOLPER. Unaona bwana, hana shida na WOLPER hata kama alikuwa ni mtu na yeye Kajala Masanja yupo na mtu aliyekuwa mtu wa WOLPER, hana shida. Kwa manake upendo na ushikamano bado unaendelea. Wana kitu chao wanaitwa Big Six, Sile Queen Big Six sijui ni nini. Kwamba watu Maslay Queen sita wakubwa mjini. Wema Sepetu, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Kajala Masanja, Lulu pamoja na Aunty Ezekiel. Unaona bwana. So Kajala kitu ambacho ameweza kukifanya kwa huyu aliyekuwa mke mwenzake. Kwa huyu aliyekuwa mke mwenzake ni ameposti hapa picha ya Jacqueline Wolper, alafu nakuja na kusema kwamba akamwekea emoji ya makopakopa kama yote. Unaona bwana kwamba hongera sana kwa kupata ujauzito. Sasa comment ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kwa sababu tunafahamu hawa watu walikuwa ni watu ambao wanashare bwana na nini, lakini ndo hivyo, asivyo yao yameshapita. Kajala Masanja ndo mmiliki halali. Huyu akaja akasema kwamba chambueni vitu jamani. Huyu akaja akasema Kajala yupo na mimba, amjamjua tu maana yake hapo kwamba Kajala yupo na mimba, hamjajua tu maana yake hapo. Eti maana ya kumpost Jacqueline Wolper akiwa na ujauzito, maana yake naye ana ujauzito. Kwa sababu kwamba hao wanapendana kabla hata ya HARMONIZE hajaingia katikati yao. Anasema kwamba kabla ya panya huyo hajaanza utumbo wake, na hao wanajaru urafiki wao na sio skendo za panya. Kwa hiyo pole yake panya. Anasema kwamba pale kwa panya wanaenda kupiga hela tu ndo kwamba ndo hao kwamba pale kwa panya wanaenda kupiga hela tu ndo hawaoneani wivu hao. Okay. Kwamba eti Kajala Masanja pamoja na WOLPER wao wanapendana kabla hata ya HARMONIZE kuingia katikati yao, na wanafahamu kwamba kwa HARMONIZE wanaenda tu kupiga hela, kwa hiyo kila mmoja hana wivu kwa mwenzake. Mwingine akaja akasema kwamba kabla ya nani? Mwingine akaja akasema una roho mbaya sana we, mwanaume mwenzako unamuita panya kweli? Kwa sababu kwamba kwa hiyo ulitaka asimsupport au asimposti au nyie udaku mnapenda sana uchonganishi fyu. Kwa sababu kwamba sema kimaumana, sema kimaumana. Of course ni kitu ambacho kinahitaji ujasiri wa hali ya juu, ndio maana lakini wao wanaonekana wanapendana kwa sababu WOLPER pia aliweza kumpongeza Kajala Masanja kwa kuweza kuvishwa pete na HARMONIZE. Yaani hapo kuna magumu hapo. WOLPER aliweza kumpa hongera Kajala Masanja kwa kuvishwa pete na HARMONIZE. Kajala pia ameweza kumpongeza WOLPER kwa kubebeshwa mimba na Rich Mitindo.
WOLPER naye anawish KAJALA Masanja apigwe mimba na HARMONIZE. Mambo hapo ni mazito kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, congratulations to all, kwa sababu kwamba anauza masikio ya panya bei nafuu, alafu mazuri kweli kweli, tena na mafuta unaweza pikia hata wali. Huyo akaja akasema kwamba mnafiki sana huyo KAJALA, angejaru rafiki wao asingelala na aliyekuwa mwanaume wa mwenzie wa Bongo bwana. Sasa yeye ametongozwa, alafu anaona hapa kuna fursa. Huyo rafiki yake alikuwaga ni mpenzi wake zamani sana, kiasi kwamba HARMONIZE hata kashasahau hata KAJALA no, WOLPER yuko vipi, au sio? Maana ilikuwa ni zamani sana. Toka kwa WOLPER akaja kwa Sara, toka kwa Sara akaja kwa nani, kaja kwa KAJALA, wakaachana KAJALA akaenda kwa Brianna, ametoka kwa Brianna kuna yule pia nani Shanteli pale katikati hivyo, yani mbona sidhani kama KAJALA Masanja alikuwa na haja ya kukataa, kwa sababu ni vitu ambavyo vilishapita zamani sana, zamani mno. Lakini huyu hapa anasema KAJALA Masanja ni mnafiki tu, lakini pia mbona hata WOLPER hakumuita mnafiki kipindi amempongeza KAJALA kwa kuweza kuvishwa pete na HARMONIZE. Manake WOLPER ndo alikuwa anatakiwa aonwe mnafiki kwa sababu yeye ndo alianza. So KAJALA Masanja amemaliza tu. Unaona bwana, lakini aliyeanza ni WOLPER kumuishe kwamba bwana hongera kwa kuweza kuvishwa pete ya uchumba. So KAJALA pia na yeye si ungwana kukaa kimya mwenzake kapata ujauzito. Kwa hiyo tutegemea pia hata Lulu atapostiwa, Aunty Ezekiel akipata ujauzito atapostiwa. Wale marafiki yani ambao wako karibu na KAJALA Masanja watapostiwa wakiwa na kitu chao, haijalishi kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea katikati yao. Bwana, weka comment yako hapo chini na pita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.